Peter, Peter, achana yeye, Peter.
Sinakwambia huku ni wandazimu wanakaa. These are mad people, including you.
We, nani?
Including you.
Acha tupigane. Tuone nani ako na nguvu.
We.
Wacha tuone nani ako na nguvu.
Hebu nisikia. We.
Nani ako na nguvu?
Peter, achana yeye, Peter.
Eh? Kwani wewe ni nani?
Peter, achana, Peter, achana yeye.
Wewe ni nani?
Kuja hiyo. Hii nyumba yenu inalala bila vioo.
Ona. Unaona unaninya.
Okay.
Unajua hakuna kitu mzazi huomba mambo itendeke mzuri kwa watoto wake. Lakini unajua mambo kama imezibwa siwezi iombea. Lakini vile nimeijua nitaiombea na tutafute nini solution.
Kesho I'll be coming back. Wacha nione kama ndapata pastor. We come and be na tuone kama tunaweza omba.
Love, love, you've shown me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Me, I'll see what I can do, but siwezi assure.
So you'll see what you can do. But huwezi
Because I have my own issues, bado na process mambo ya custody ya mtoto wangu. So it's a bit challenging, but I'll try.
custody ya mtoto wako, what do you mean?
I'm divorced. So the guy mwenye tulikuwa tumeonana na yeye ni mlami, ni mzungu. So na sababu nilikuwa nimepatia na huko, alihave kukaa, sababu mimi nilikuwa housewife. Sikuwa nimeenda job, sikuwa nimetafuta job. So yeye ndo akapatiwa hiyo right yote ya kukaa na mtoto. Alikuwa better fit than me because he's well off and he's a powerful man.
So
So kesi iko kotini, ina undergo hiyo process yote ndo tujue vile hata kama ni mali itagawanwa ama kama nitapatiwa mtoto, kama sitapatiwa. So sahii hata mimi mambo yangu akili siko sawa.
for how long are you staying in Kenya?
Sija decide bado.
Are you working right now?
No.
Sasa hebu niambie solution ni nini? Hata hizi kuku zangu tukishika saa hii. Samantha tumetoka si umeona nimekuambia hapo ndio natoanga pesa ya nini? Ya chumvi ya nini? Sasa hiyo ni mambo gani?
But I'll see what I can do. Lakini sio kupromise. So long as Njeri utakuwa ukituficha.
Niwache kuongea nikawa hauna mambo yako umeficha.
Mimi nishawaambia kila kitu.
Now this is not what I was trying to protect you guys. Come, nichemke akili.
Haingeuma watu this much. Haingeuma watu this much.
Haigeuma watu this much.
Eh.
Kai, picha ya bwanangu mpaka ina gai. Unajua nimesikia mambo mpaka mimi nimechanganyikiwa.
Na tumekuja hata na social mapema sana.
Kwa nini kuniambia picha ya bwanangu iligongeshwa chini na mganga? Hiyo sasa ni mambo gani?
Mimi hata mimi mwenyewe nilikuwa najua, si nikusikia nilisikia.
Mama.
He, hebu wachana bwanangu awachwe apumzike. Vile tu alipumzika hizo miaka ameenda, tafadhalini awache kusumbuliwa pali huko. Awache bwanangu apumzike.
Nyinyi ndio mtanipea go ahead concerning what you have decided.
Now what are we deciding here? Sama.
Haya, tunataka pasta, lazima tuombe. Hata kama tutaomba, eh?
So you can call a pastor ama mimi kama mwezi pata pastor ambaye ako nini mniambie. I can organize on how this that is the only hope that I can offer right now.
Hebu tutafutie pasta juu mimi nasikia hiyo mambo ni mzito. Na lazima akuwe ni pasta strong kwa sababu tusipoleta pasta strong, eh? Hiyo ni mambo mzito sana. Juu na sisi hatuamini mganga. Hii nyumba haijawahi kuamini mganga. Hiyo mambo ya mbuzi huku kwangu hapana. Hapana, kwa sababu hiyo ni mambo ingine si mzuri.
Sana sana huko kwa mbuzi.
Na watoto hata sijawahi wale na mambo kama hiyo, hawajawahi sikia. Ndio niliona huyu akienda kufanya hivyo alifanya. Juu hajui. Hizo kusikia tu kitu fulani akajua yeye atafanya vile atafanya, hajui. Na sitaamini, hakuna kitu mimi nataka kuamini. Juu naamini kuna Mungu. Mimi naamini kuna Mungu.
Okay. So in short, lazima tutafute pastor.
Lazima tutafute pastor akuje at least atuombee.
Hizo vitu si kawaida.
Hizo si vitu za kawaida. Kama mimi najaribu kufanya juu chini, naona sisongi. Wewe hata ukiangalia unaona tu huku vile kunakaa, angalia, angalia. Eh? Angalia huku juu vile kunakaa. Nimeshindwa mpaka kufanya renovation. Unashindwa kufanya renovation na uko na wasichana kama hawa, watu wangekutumia pesa.
Mama, I consulted karibu hii kitu. I tried all this, mom. Hii kitu si kitu ati sikujaribu.
Mimi nanyeshewa mpaka hapa nanyeshewa Njeri. Na vile una mambo ya mawakili na mimi hujawahi niambia.
Hapa kuna nyeshanga
Eh? Tunaona iko karibu kuanguka chini.
But then do you notice hata ile nyumba iko Laikipia it's in good state more than hii?
kuliko hii.
Yes.
Imagine.
So huku kuna drill, kuna maji inaanguka.
So unaona inakuonesha kwa ukuta. So unaona?
But you kept on saying, Mom, that you're stable. Uko sawa.
Mimi sikufikiri iko na mambo mzito hivyo. My stableness ilikuwa niko na kuku. At least sipatangi, sikosangi 12 twangu tuwili kamoja.
Samaritan, there is no way. Hata kaa niko wicked kiasi gani. There is no way. Naweza kuambia I know those guys are not stable. Mom have not been aware yenye huyu mtu anaenda through. I may not know the whole story, but nilikuwa najua she's jobless, hakuwa kazi. For me, hata mimi vile nimeolewa, we hata mwenyewe ulinipata.
Na kuja tu
Ulinipata Meru, ulinipata nafanyanga kazi gani?
kuuza vitunguu.
Nauza vitunguu, oh, kuna chama, kuna kasalon pale. Those little little business. Ketoga is a DCI. Pesa ya mwanaume, na ndio maana mimi kwambia, you are a man. Kaa pesa yako inategemewa kwako mia kwa mia, anape. Like mamia. Dad, as far as I'm concerned, dad hakuwa anatupimia pesa. Mom being a teacher, all I'm cheating. Mom being a teacher, sioni mama hata alikuwa na pesa toke alikuwa anaweka. But for her kusema eti hata ameolewa na tycoon, mimi sikuwa nategemea hii ni pesa sensible yenye itatoka hapo. These guys sometimes are mean. Hata mpea. Mi mwenyewe I don't survive. Na eti kicks za Gitonga, Gitonga kifanya yake na mimi nifanye yake.
Ndio sisi tunakosa amani, tunashindwa shida ni nini? Kumbe mpaka mmechokora baba yenu kwa kaburi.
Sasa mam, nani amemchokora?
Hiyo mambo yote.
Mom, it's not see,
Haya mimi sasa
Mam, mimi nimemchokora kweli?
juu sasa hiyo jina Gitonga. Juu Gitonga mimi wacha nikwambie utanisikiza. Huyo sitaisahau.
Sasa mimi nawauliza, inakuwa gaige happen hivyo? What wrong did I do?
Kwani?
Mom, we will leave, eh?
Ah?
Tuone venye mambo yatakuwa. Tunaomba ya kwamba Mama Brenda, tunamwitanga hivyo, atakuwa vizuri.
Jerry, wacha tutaomba tu Mungu. Mungu ni mwaminifu.
Na huyu aliketi hapo sama.
Hapa hakuna vitu zingine hadi ziko kwa giza.
Suketi, kwani unaenda wapi?
Si ulikuwa umesema tena tuende tena tuketi. Na Brenda, unajua lazima tufanye shughuli nyingine.
Ah, kaa tukae.
Leo ni siku ya kuongea hii mambo. At least, eh? Tuone tumefika juu hata kusema ukweli nimestuka. Ni Mungu tu atanisaidia. Roho yangu irudi mahali inatakiwa kuwa, kwa sababu sikufikiri mambo ni mazito hivyo. Na juu mimi ni muombaji na Mungu anajua ninaombaga. Eh? Ndio alikuleta. Sidhani kuna kitu inaweza fanya utoke huko kwote unikute huku. Ni maombi. Juu Mungu alijua hii ndio wakati wa mwisho ya hii mambo ifike mwisho.
That's true.
Si unaamini? Ndio ukuje nje huyu ajilete, ni ile maombi naombaga kwa hii nyumba. So hata we kutoka Nairobi, like uliniambia sasa ulikuwa umelala Laikipia. Kutoka Laikipia ukuje hapa ni maombi. Juu imefika mwisho hiyo mambo ya juu sasa tutatafuta pasta na mimi pia nitaombea watoto wangu na nyinyi wote.
Huyu ananyonganga nini? Anaombanga. Unanyonganga siku gani? Nini kifanyika?
Kaa hakuna mtu.
Kama hakuna mtu. Analala kwa bedroom yake peke yake ama you sleep together at times?
Separate bedrooms.
Separate bedrooms.
But sasa at times mi saa zile siko na yeye ndo unasikianga ameshout, amescream. Nienda kumwangalia ndo anaamka. Ako zile like ni nini? But I mean tumelala na yeye ananga issue.
So shamba ya Meru, was it yours? That your place?
Mm-mm. That is Gitonga's.
So inamaanisha watu wa Gitonga wamekufukuza huko?
Where are your children? Brenda na Philo.
Brenda ako shule na Philo ako shule.
Na wanaendanga kwa hiyo boma?
No, they are in boarding school.
Oh, both of them wako in boarding school. Oh.
Yaani ciana ciakwa watoto wangu bado wana hey. Sasa watoto wakifunga shule wana ai
Mam, zile vitu kwa Gitonga amekuwa nazo of recent, mi singeitikia Philo anakuja jioni anapata vituko. You see how that man was reacting? Amekuwa akikaa na Ruguru all the holidays, amekaa na Ruguru na siku zenye amekuja hapa akakaa na wewe Philo.
ai Na mbona watoto kwa nini watoto wako wananiambia chochote? Kwani ulikuwa unawaambia wasiseme chochote ile inaendelea?
Because my kids wanajua you hate their dad.
Umeshika elimu? Mbona watoto wako wananiambia chochote?
Hata venye hiyo kesi ilianza, mtu kama Philo hata hakukua huko, hata sijui.
Alienda kwa Ruguru tena akakuja hapa.
Because I met him the first day, siku ya kwanza.
So alikuwa ametoka kwa Ruguru akikuja hapa.
Samaritan, nimefurahi sana vile umekuja. Juu kama ungekuja, hii mambo singejua.
Ni kweli.
Huyu msichana wangu angekaa hapa na bila maombi hiyo yake, juu sasa ndio ningemuombea. Lakini kuna ile special ile inatakikana juu ya ile mambo inaendelea. Na Mungu amekuleta, at least umetoa hizo mambo zote zimetoka. Juu hiyo ndio solution.
Okay.
Unajua kuna kitu mzazi huomba mambo itendeke mzuri kwa watoto wake. Lakini unajua mambo kama imezibwa siwezi iombea. Lakini vile nimeijua nitaiombea na tutafute nini solution.
Oh. Kesho I'll be coming back. Wacha nione kama ndapata pastor. We come and be na tuone kama tunaweza omba. Ndio tu, unajua si kila pastor unaitanga. Unaitanga pastor ambaye unaamini anaweza fanya maombi, mtu ambaye ni mcha Mungu. So we pray na to break hizo altars, tuone venye mambo itakuwa. Otherwise nimefurahia. Mama Brenda, siwezi kaa hapa the whole time. Na kama nimewakosea mama, mimi naomba msamaha.
Ni Mungu alikuleta.
Yes, just forgive us. Nime meet your daughter, Wairimu ama Phoebe, and sitarudi, sitakaa hapa Nanyuki because nime notice hii area hakuna nyumba nzuri. I'm going back to Laikipia, si mbali. Huko tulikuwa tumepata nyumba ambayo tulikuwa tumelipia at least 2 weeks. Eh? So we'll go back there and then tomorrow very early in the morning I will be here. Phoebe, all shall be well. Now let's believe in God.
So unaona watoto mpaka bibi alikuwa amenificha. Unaona vile umekuja? Ndio nimekuambia wakati wa Mungu.
Alikuambia amekuja kufanya nini?
Si unajua mimi naonyesha amekuja holiday. So tunaona tu anatoka anaingia anapiga simu.
Do you have a kid? Phoebe?
Oh.
Baby boy, baby girl?
Boy.
Boy. Mulikosana na your husband mkadivorce?
Ilikuwa a lot yenye ilihappen yenye sisikii kuongelea ki.
Okay.
Yeah. This situation yote yenye imekuwa hapa.
It's okay.
Acha tu vitu zifikie hapo zimefika.
Okay. So siwezi force. But you had not shared with your mom?
No.
Unaweza share with her, she is your mother. Alafu nimenotice mom huko kuna there are altars. Because if you look at the things that are happening here, that means that there are kuna altars ambazo zimepandwa and we are going to make sure that mi naamini Mwenyezi Mungu kila kitu itakuwa
Ita.
ikitolewa. Mi naamini ya kwamba kila kitu itakuwa vizuri. Hata hivi kunasema kunanyesha huku. Hii this is a spirit hii. Because hii nyumba ni nyumba mzuri sana. Ukisema ati iko na hizi mapatches hizi manini ati kunanyesha.
Kunanyesha na bado unajaribu kushikanisha pesa uweke, inakuwa tu ni mambo.
Aha. Ni kama ni spirit of poverty.
Alafu sasa mimi mpaka kulala sasa ndio nimeanza kuona. Mi nalalanga mpaka saa 4. Nasikia tu sitaki kuamka.
Ehe.
Sasa ndio nimeanza kunotice kuna
Kuna kitu. There is something and we are going to believe in God. Mama Brenda, just release us with one heart because tunaweza enda mambo mbaya tufanyikie. Naona ukiniambia tukae. We are never enemies. Mama hata ukisikia akiniongelesha vibaya. Yeah.
Nimeona amerudi akageuka tena, bado hataki uende.
Anatuambia tukae hapa.
So ulikuwa unamfukuza ile doko mwigataga. Ulikuwa huko unataka, unajua ni nini?
Sana.
Ni hiyo maroho ilikuwa inakusumbua, huyu asiongee ukweli. Na ameongea ukweli. Sasa unaona zimeenda.
Now the truth is out.
Mama, you stay with Samaritan. Samaritan is irritating sometimes.
Alikuwa anatumiwa na Roho Mtakatifu.
And because I'm irritating, mom, pole, nilikuwa nimeweka simu yangu hapa. It is a pleasure meeting you. Kesho nikikuja at least kutakuwa na utaki kunisalimia
Hebu salimia ule mwingine ke kiuru nawe. Mugeni arigĩũka kwanyu mwĩke ũguo.
ama tutaonana kesho basi.
Sio ni ma spirit hizi zinataka maombi.
I don't understand this guy. Unaharakisha si unarudi hapa Laikipia?
Haki msianze.
Ni ma spirit ndio zinakata kukusalimia. Juwezi kwa ni yeye.
Okay.
Anarudi hapa Laikipia. Stay for supper.
Sasa
Simkae. Nani Jesse anaweza kaa?
Kijana wangu umechoka.
The whole day.
Huyu anasimamanga hivyo, anakuanga hivyo. To just see us through then tutoke basi tukiongeana.
Sita insist.
Okay. Ma'am, wacha si tuende. We will catch up maybe tomorrow. Kama ndakuja nakwambia. If I'll not make it, I will still.
Wewe ujaribu kijana wangu ukuje.
Tutakuja.
Juu vile umefanya, Mungu atakukumbuka.
Kweli.
Na najua mtasaidiana na Njeri. At least Njeri.
Saizi zimesikia njaa kweli kuku? Sahi.
So usikie hakuna kelele, wamelala.
Zimetulia. Sawa sawa. Okay, thank you ma'am. Jesse, twende.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.